Yes ya bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Hatimaye leo nikwambia kuwa kuna party ambayo ya mashindano ya madensa. Na by the way hapa nipo na madensa wa kike ambao walijitokeza. Najua kipindi kile kulikuwa kina Dogo Zuu, kulikuwa kina Fetio, walikuwa ni madensa. Lakini today nimeona wengine wapya ambao wanaitwa kwa jina la Dada Sana. Mimi nikwambia naumwa japokuwa na mahitilafu ya shingo, lakini nikwambia nitakuripotia kila kitu ambacho kitafanyika kwenye mashindano ya madensa. Hao ni madensa wa kike bwana, wanatoa madada sana. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale. Usisahau mimi ni Toto DR Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera simu nyingine ni Sei kama Sei. Tuondoke duniani, chao. Inakuwaje dadangu?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Nakuona.
Mi pia nakuona.
Umepoa shidani?
No, sijapoa, nipo moto moto hapa hivi.
Upo moto moto hapo. Right, kitu gani ambacho kimekufanya wewe kama moto moto hivi?
Si unaliona wewe mwenyewe vibe lililopo unaliona. Lazima niwe moto maana kuna vibe hapa la kutosha. Yaani ambaye hayupo angekuwepo na hisi asingetoka siku ya leo.
Right. Kwa sababu umekuja kushindana mtoto wa kike peke yako. Unajua mpo kwenye lebo moja wewe na ndugu yako, labda asiyekufahamu akuite nani?
Mimi nahisi watu wananifahamu maana mimi nimeanza, nimesikia umesema sijui Dogo Zuu. Mimi nimeanza kucheza kabla yao kina Dogo Zuu. Yaani kidogo Zuu mimi wamekuja kunifuata nyuma yangu. Kwa hiyo bado ni watoto sana. Niliacha tu nikawa nimepumzika baada ya kupata hitilafu fulani hivi nikapumzika. Ila mimi ni kitambo sana.
Right. Kama hitilafu gani ambayo ilikuzingua nini?
Niliolewa nikawa nimebeba mimba. Kwa hiyo sikuhusika sana kuendelea na kazi yangu, nikawa nimeacha kwa muda.
Right. Kwa sababu inamaanisha ndoa ndio ilikusibu mpaka ukabidi ustop kwanza job.
Ndio.
Au sio? Vipi kwanza, maana mimi najua hii ni first time kuingia kwenye VibrationTV, labda unaweza kujitambulisha unaitwa nani nini?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Fedha Kennedy Joseph. Ila kwa jina la usanii wengi wananiita Fati, Fati sio Feti, Fati.
Fati.
Ndio.
Oh guys, huyu hapa ni Fati. Huyu hapa ni Fati. Vipi kwanza Fati, siku ya leo inaendaje kwanza kwa Fati?
Siku ya leo kwa kweli mimi leo nimefurahi sana maana siku ya leo ni siku yenye yani sijui nielezeje maana ni siku ya ajabu sana. Toka nimeanza kupiga show leo nimekubali sana. Kuna vibe la kutosha afu nimeona support nimeiona.
Kama support gani ambayo umeona kama imekufanya mpaka ujisikie furaha sana hivi?
Cha kwanza support yangu ya kwanza nafurahi sana kumuona mwalimu wetu Sikuzani wa kwanza, tutaanza na Baba Kaila ndo wa kwanza.
Nani?
Pia zaidi aliyenipa furaha ni Beka Nice, maana sikufikiria kama atarudi tena kwenye game, nilikuwa sijawahi kufikiria. Na watatu ni Afande Piano, pia nimefurahi kumuona amenipa vibe zaidi, maana ni muda sana tumepotezana, ndio.
Yeah. Sana. Au sio? Labda una zaidi ya miaka mingapi tangu uache kufanya kazi ya dance yani?
Ni miaka 4 sasa hivi nahisi, miaka mitatu, ni miaka mitatu.
Tatu. Kwa 2000 kama na 22 hivi ama 21 hivi ndio uliacha.
Maana mimi nilianza kudance mwaka 2019, 22 nikaacha, nikawa nimebeba mimba.
Yeah. Yeah.
Nimerudi kwenye game, nimerudi mwaka huu mwaka 2025.
Kwa hiyo unamaanisha una mtoto wa kiume ama wa kike?
Na mtoto wa kiume tena dansa mzuri tu.
Dansa mzuri.
Sasa hivi namfua.
Unamfua.
Namfua kufika mwezi wa 8 mtanipa taarifa.
Yeah. Oh, kuna kipaji cha nyumbani na kipaji cha mtaani. Huyu hapo mwana ana kipaji cha nyumbani, unaelewa tena. Vipi kwanza sister yangu, kwa awamu ya leo kuja kushindanishwa kwa ajili ya kuchukua kitu fulani ama kitu gani?
Kwa sisi kama sisi udhamini wetu, nisiongee uongo. Sisi madansa ndo tuliokaa chini maana ni muda mrefu na hisi wewe mwenyewe unaelewa. Ni muda mrefu sana haya mambo ndo yalikuwepo, tunapiga show zone kwa zone, zone kwa zone. Sasa hayo mambo yalikuwa isha isha. Kwa sisi kama wasanii tukaamua kuliamsha kwanza, tuamshe mashabiki kama zamani. Tukawa tumefanya mchango wetu sisi kama sisi, na pia akiwepo mdhamini wetu Pasli yupo Marekani, alikuwa dancer zamani nahisi. Alikuwa dancer. Akawa ametupa udhamini pia, tukaamua kwanza tupige tupige tupige, afu kuna mashindano baada ya hii show, kuna mashindano yanakuja ambayo tutashindanisha sisi wasichana wa Kibembe na pia wasichana wa Kirundi.
Oho. Oh, hivi kuna vitu ambavyo tunazidi kuchakachuliwa. Yaani nasikia vitu ambavyo sivielewelewi. Vipi kwanza sister, unamaanisha kuwa hujakuja kushindanishwa na kitu chochote ama umekuja tu kuvaibusha watu?
No, sasa hivi tumeshindanishwa. Kwa sisi kama sisi hapa kundi letu sisi wa kike tunapewa shilingi 70,000.
70,000.
Na 70,000 ni kubwa sana. Kwa hii show moja ambayo tunaipiga hapo tuna 70,000. Tukitoka hapo tunaingia zone ya 7 tuna 70,000. Kwa hiyo ni hela ndefu mpaka tuje tumalize show tuna kiwanja.
Oh, kwanza unategemea kujenga nini?
Ndio, na kiwanja.
Right. Wacha nisimpe huyu upweke sana, nigeuke kulia. Vipi sister?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Nakuona.
Yeah.
Unaweza ukatoa labda miwani watu wakuone kwa uso face to face.
Ah, sio lazima nitoe.
Yeah.
Yeah.
Unajua mazingira sio kila mtu ambaye atakufahamu kwa labda kwa miwani, labda itafika day utatembea bila miwani tutakuwa tukujui. Na mimi mwenyewe sijakufahamu hapa nilipo.
Kwa nini?
Nataka nione uso wako copyright, yani nzima kabisa. Right. Oh, hivi mnaiona hiyo cute? Mimi napenda kuita mwanamke ni cute. Huyu hapa ni cute. Sister, vipi kwanza? Siku ya leo inaendaje kwanza? Siku ya leo inaendaje?
Ona safi tu.
Yeah.
Aniambie tu.
Siku ya leo iko good kabisa.
Kabisa.
Yeah. Vipi maendeleo ya siku ya leo unaionaje labda?
Mpaka mimi mwenyewe nasikia furaha.
Nasikia furaha.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka ujisikie happy hivi?
Kabisa.
Yeah. Alright. Unajua leo ni siku ambayo mimi nilikuwa naitegemea itakuwa ni siku ya kupoa, lakini leo imekuwa na happy fulani hivi. Vipi sister, asiye kufahamu akuite nani?
Aniite Mariamu.
Akuite Mariam.
Kabisa.
Mariam ni dancer ambaye alianza kudance labda mwaka gani na tangu sasa hivi ana miezi mingapi ama miaka mingapi tangu aanze kudance?
Mimi hivi na miaka kama karibuni 6.
Yeah.
Yeah.
Miaka 6.
Kabisa.
Kwa hiyo ulianza mwaka 2000 kama na ngapi?
Yani nimeanza tu mazoezi bado ningaliki tu nachepuka chepuka tu na mimi nikaanza kupima nikaweza kabisa hadi miaka 6 kabisa nikaacha nikaenda kwenye mambo ya singeli.
Yeah. Yeah. Miaka 6. Singeli. Ah.
Kabisa.
Ndio maana mimi niliona ile ngoma ya bonge la dada. Nikaona kwa watu unajua kutikisa miuno. Vipi unaweza kutikisia kidogo tuone bonge la dada. Kidogo tu bonge la dada.
Yes, shida.
Au sio?
Kabisa, mwalimu wangu huyo hapo.
Ati chako.
Kabisa.
Ah, mimi nataka
Anayetaka singeli tuaje kwake tu atajua.
yeah.
Kabisa.
Ah, mimi nataka mnipigie bonge la dada hapa kwa maana hii ni kamera yangu mimi. Mjisikie kama mpo uhuru. Oh guys, hizi mnataka muone bonge la dada. Nataka mnipe bonge la kama sekunde 3 hivi.
Hapa hapa hivi hatuwezi.
Hamwezi.
Hatuwezi.
Aibu ama nini?
Kama muziki tunaweza, lakini bila muziki hatuwezi.
Wala nini? Yaani hapa ni kavu kwa kavu.
Kavu kwa kavu. Oh, hii hapo napiga bonge la dada kavu kwa kavu. Unasikia eh? Yale miuno.
Bonge la dada siwadanganye, yaani
Ai. Oh, mimi naimba. Mimi naimba. Twende, let's go. La dada. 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 Oh, guys, hapa ni bonge la dada kavu kabisa. Ya vipi kwanza, unajua masuala singeli nikiangalia kuwa ulisema uliingia kwenye singeli afu ukarudi tena kwenye game. Vipi, ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka urudi tena kwenye game?
Nimeipenda sana hii game. Afu nimeimisi sana.
Yeah.
Kabisa mwalimu wangu hapo alikuja eti Mariamu rudi na lini, nikasema mwalimu mimi narudi, nikarudi.
Yeah.
Kabisa mambo ya singeli nikachana nayo. Lakini tukaenda kwenye singeli tunaichapa wote.
Chapo nyote. Ah, hivi mimi nataka nichukue singeli tuone singeli gani.
Kabisa.
Hivi tukipiga aviola. Jamani aviola sinaelewa pigo vipi tunaipiga aviola.
Tunaipiga wote. Kabisa.
Ah, mnaweza kuipiga?
Hapa hapa tunaweza.
Oh, cameraman nipe action tupige aviola. Ah, jamani aviola. Hivi mnajua kuimba ni kipaji kikubwa eh? Yeah, hiyo hapo. Yeah. Oh, Fetsa anakuona kama najibana bana hivi. Ongela dada, dada, dada. Hivi unajua sasa hivi kuna mademu ambao wanajibezi kwenye upande wa sanaa wako vizuri sana. Vipi tunaishi labda eneo gani nini?
Mimi kwa sasa hivi nipo kwangu peke yangu, nimechukua nyumba hapo NA.
Yeah. Yeah. Au sio? Unatuhakikishia kuwa umerudi kwenye game utoacha tena mavipi?
Siwezi kuacha, yani hapa ndo nimerudi mazima, mzima mzima.
Yeah. Mzima mzima. Wewe nao unasema kwa lazima kutoboa sasa hivi.
Kutoboa uhakika.
Kutoboa uhakika.
Maana kwa sasa hivi mimi issue zangu sana sana sio za hapa.
Yeah.
Issue zangu unachukuliwa naenda Kitanga, nahisi wanapafahamu Burundi, Mwanza nachapa sana.
Kwa wanakugundua sana.
Wananigundua sana, tena sana, sio kidogo.
Alright. Mimi nakuona mkononi una fimbo ya Afande legeze kamba.
Amba.
Ah, hiyo mnapiga di Afande. Hivi mbona mimi naona kama mna utofauti na madensa wa nyumbani. Hivi mnasema Afande ndio mnaweza kuipiga?
Kabisa hapa hapa.
Ah, mimi nataka nipige na Afande hapa hapa. Oh, mimi nimeona fimbo ya Afande, nataka nipige na Afande. Twenzetu. Afande. Ah, legeze kamba ili niweze kukua.
Legeze.
Alafu tunaichapa hivi. Afande legeze kamba.
Legeze kamba. Ah, huyo hapo napigwa Afande nilegezee kamba.
Hii hapo sasa mchapie huyo demu. Huyo demu ni balaa. Huyu ndo bonge la dada. Sikudangane cha mwalimu cha nini, bonge la dada mwenyewe huyo hapo.
Ah, mimi nataka nikuita bonge la dada. Vipi naje nikikugia jina la bonge la dada?
We ni geti hiyo jina mimi naiweza.
Ya, unaimudu.
Kabisa.
Oh, mimi hapo nimempa jina, mimi namuita bonge la dada kuanzia leo. Vipi Mary, ushawahi kuzaa, ushawahi kuingia kwenye ndoa ama vipi?
Mimi na mtoto wa kiume.
Oh, nasikia ngoma huko. Dada.
Dada. Dada, dada.
Dada.
Dada, ah, dada.
Dada.
Bonge la dada. Sijaona miuno. Dada. Dada, dada. Ah, ah. Huyo hapa ni bonge la dada. Huyo hapa ni moto juu ya moto. Vipi, unaweza kutuambia nini watu wa VibrationTV wanakutazama muda huu?
Cha kwanza kabla ya yote ninatangaza ni happy birthday ya mtoto wangu mwezi wa 8. Nawakaribisha sana, nawakaribisha mashabiki. Na kingine mashabiki zangu nawapenda sana, nawapenda kuliko kitu chochote. Pia support yenu ni ya muhimu sana kwangu. Maana mkinisapoti nyinyi, mkinisapoti mimi lazima nitapata ule moyo wa kuendelea na kazi. Ila mkiniangusha mkawa mna yumba yumba, lazima na mimi niumbe nianguke. Kwa hiyo nahitaji support kutoka kwenu.
Support kutoka kwetu.
Ndio.
Au sio? Vipi upande wa kushoto Mary, unaweza kutuambia nini na watu wanakutazama muda huu?
Mimi nataka tu support yao basi kabisa.
Yeah. Au sio? Hii hapa ni time ya madada sana kuingia on the stage, nisichukue muda sana maana muda sio rafiki. By the way, mimi ni naitwa Thomas Diara, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, sema mwingine sasa kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale, maana comment yako inanifanya mimi nizidi kuendelea na nizidi kujua madhaifu yangu bana. Hii ni VibrationTV, tuondoke duniani. Ciao.